Ndugu wananchi, mimi niko kwenye ziara ya kawaida ya kitendaji ya kufuatilia miradi inayojengwa na serikali yetu, miradi inayoandaliwa kwa matumizi ya Watanzania wote. Na leo narudi tena kwa mara ya tatu kufuatilia mwenendo wa ujenzi wa reli yetu. Lakini pia leo nitapanda treni ya kisasa kutoka hapa mpaka Ruvu, Dar es Salaam, mpaka Pugu, Pugu sio Ruvu, Pugu. Natoka Ruvu mpaka Pugu. Nataka nione kama inatikisika au inanyooka nyooka vizuri. Na nimeanzia kule kwenye kituo kikuu cha shirika la reli pale jijini Dar es Salaam, panapojengwa jengo kubwa kabisa linalofanana na madini yetu ya Tanzanite, na lile jengo linaitwa Tanzanite na linafanana mpaka kwa rangi, na hatua iliyofikiwa sasa ukiona inakuvutia. Kwa hiyo mimi nikasema naanzia hapo hapo, kutoka saa 2 niko pale. Nataka niwaambie ujenzi wa kituo kikuu cha reli na ujenzi wa lile daraja refu la kilomita 2.8 mpaka kilomita 3 unaendelea vizuri sana. Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa na watu dudu limekaa hivi lina pembe pembe nyingi na rangi ya bluu, kumbe huko ndani kuna ghorofa mpaka 3. Nimepanda zote, kote huko kunapitika. Na wale wapanda treni yetu hii mnapandia juu huko huko. Haya mambo tulikuwa tunayaona huko huko Ulaya, lakini sasa yako Tanzania. Tanzania oye! Dr. Magufuli oye! Reli yetu bomba si bomba. Na sasa nimekuja na nafanya ukaguzi wa njia hii mpaka hapa Ruvu. Awali nilikuwa naishia Soga, baadaye nikapanda treni kutoka Soga mpaka hapo katikati kilomita 15. Lakini leo naambiwa nitapanda umbali mrefu, na nimeona reli yetu karibu sehemu kubwa imekamilika. Kazi kubwa inayofanya ni kutandika nyaya za umeme zitakazopitisha umeme na kuingiza kwenye reli yetu ili itembee. Kwa hiyo reli yetu ni ya umeme. Wakati wengine wanatumia diesel, sisi tumeshahama huko, tunaenda kwenye umeme, na tuna umeme wa kutosha na unaendelea kuzalishwa hapo kwenye mto Rufiji, mto Nyerere. Kwa hiyo Tanzania tunakwenda kwenye maendeleo yanayokimbia mbio. Baada ya kupitia mradi huu, kwa kweli nataka niwapongeze wakandarasi wetu Yapi na Kezie kabisa, tuwapigie makofi. Na nasema tuwapigie makofi na kuwapongeza kwa sababu kwanza wanajenga vizuri kwa viwango, lakini mbili, tunaonekana tunakwenda tutafika mradi huu kwa wakati tuliotarajia, na tatu, hatujapata usumbufu na kampuni hii toka wameanza kazi, wao ni kuchapa kazi tu siku na mchana. Lakini nne, mambo mengi ambayo tulikuwa tunatamani yatokee wakiwa hapa kwenye ujenzi yanaendelea kujitokeza, ikiwemo na lile ambalo mkuu wa mkoa ameeleza, waziri na mkurugenzi, kwamba ujenzi huu hawa watumishi wote hao 7,000 hao, 90% ya hao ni Watanzania wenyewe. Tujipigie makofi. Kwa hiyo hawa wageni, kampuni ya Yapi wameleta wataalamu wao ambao wana utaalamu ambao sisi hatuna, na wameridhia, hawana mashaka kabisa, wanashirikiana na sisi vizuri. Hatuna malalamiko kutoka kwao, wala Watanzania hawana malalamiko kwa kampuni hii. Jambo hili ni jambo zuri kubwa la kupongeza, tuwapigie makofi tena ili wachape kazi zaidi. Na sisi serikali tulijipanga vizuri. Ujenzi wa reli hii kutoka Dar es Salaam Mpaka Morogoro na nyingine tunaanza Morogoro kwenda Singida, unaendelea vizuri. Na mkurugenzi ameeleza hapa, huku tumefikia asilimia hizo 80 na ngapi, na kule nako tumeenda mbali zaidi, na kwa bahati nzuri kote nimepita, na Mheshimiwa Rais pia nako amepita, lakini lazima tuendelee kupita ili waone kwamba serikali inatamani mradi huu ukamilike kwa wakati. Mradi huu unagharimu zaidi ya trilioni 7 ambazo ni fedha nyingi sana, lakini tumewahakikishia yapi kwamba mkishakamilisha hatua hiyo, nyie semeni hapa tumemaliza, tunawapa mzigo wao. Wakienda hatua ya pili, hapa tumemaliza, wanapewa mzigo. Hawajadai chochote mpaka leo hii, na wakisema hata leo tunataka fedha, fedha yao ipo imetengwa kwa ajili ya kujenga reli hii. Na Watanzania, Mheshimiwa Rais wakati wote ametuambia, na mimi nataka nirudie niwahakikishie Watanzania tunaweza, na nchi hii bado tajiri. Fedha tunayojengea reli hii ni zetu wenyewe, jambo ambalo lilikuwa haiwezi kutokea. Kwa hiyo matumaini kwamba mradi huu utakamilika kwa wakati.